Machinga wanani waliokuweko pale wataingizwa ndani ya soko, soko lizalishe, soko likusanye. Changamoto zilizopo sasa hivi sitaki kuzisikia. Kariakoo kuna siasa pia, sababu wakati mzozo huu umetokea nilituma timu kwa siri, nendeni Kariakoo. Wamekwenda kuinterview wafanya biashara walioko Kariakoo. Wengi wao wamesema sisi hata hatujui kwa nini tunagoma. Si tumeambiwa tu na viongozi, fungeni maduka, tumefunga maduka. Tumeambiwa msiuze, hatuuzi. Lakini kuna nini ndani yake si hatujui. Kwa hiyo ukiangalia kwa undani kuna siasa Kariakoo. Sasa ili kuondoa hizo siasa, nenda kawasikilize, kaa nao, juana nao, sikiliza shida zao na wasaidie kutatua shida zao, ili Kariakoo pawe eneo salama kwa biashara za kimataifa. Wafanya biashara wawe ndio rafiki zako. Nisije nikasikia mfanya biashara tunamtafuta waziri hatumpati. Hasa waziri wewe ambaye mdomo uko pepeta, unaweza kuongea, unaweza kutembea, unaweza kufanyaje. Kwa madamu hapo nilikuwa naelewa kuna uzito fulani kufanya hivyo, na ndio maana nikasema nimpeleke kwenye muungano na mazingira kule, atakwenda aseme na miti, apande, atie maji, afanyeje, azunguke, aone misitu, afanyeje, sijui atafanya hapo na bosi wake.